Leo tumepata kutembelewa na balozi wa Marekani hapa nchini kwetu, Bwana Wright, na nia hasa ya kututembelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilikuwa moja ni kutuhakikishia mashirikiano ya nchi yake pamoja na Tanzania hasa kwenye eneo la mifugo na uvuvi. Lakini la pili, amepita na kutoa salamu za rambirambi tuzifikishe kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya nchi yake. Sasa katika upande wa mashirikiano amesisitiza kwamba nchi yake iko tayari kuendelea kufanya kazi na nchi yetu kwenye sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Wao kwa upande wa mifugo wameendelea kwa sababu wafugaji wa kwao wanafuga kisasa, wote wanafuga kisasa na wana maendeleo makubwa yanayohusiana na viwanda vinavyozalisha mazao ya mifugo. Wana maendeleo makubwa kwenye maziwa, nyama na mazao yote yanayohusiana na mifugo. Kwa hiyo wanasema wao wako tayari kutoa msaada wa kiufundi ili kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inasonga mbele kwenye eneo la ufugaji ili wafugaji wetu waweze kubadilika kutoka katika ufugaji wa sasa wa kujikimu waende kwenye ufugaji wa kibiashara ambao utawasaidia kuongeza kipato chao. Kwa wako tayari kutoa misaada ya kiufundi kutusaidia katika jambo hilo. Lakini pia amesema upande wa uvuvi wao pia wako tayari kutoa msaada kuhakikisha kwamba swala la uvuvi haramu ambalo tunalipigia kelele kila wakati kama nchi, wako tayari kuona ni kwa namna gani wanaweza kutusaidia ili tuweze kumaliza kabisa swala la uvuvi haramu kwenye nchi yetu. Lakini pia wamesema wako tayari kuisaidia nchi kuhusiana na kuendeleza uchumi wa bluu, kwa sababu uchumi wa bluu ni dhana mpya ambayo sisi kama nchi sasa tunaianza. Lakini wao wamesema wako tayari kusaidia kwenye eneo hilo kusudi tu kwamba nchi iweze kufaidika na kupata tija kwenye eneo hili la uchumi wa bluu. Bali na hivyo, Mheshimiwa Balozi amesema yuko tayari kualika wawekezaji watakao kuja kuwekeza kwenye nchi yetu, hasa kwenye sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Kama nilivyosema, wao wameendelea sana kwenye mambo ya ufugaji wa kisasa, wameendelea sana, na kwa hiyo wana Wamarekani wengi ambao wangependa kuwekeza kwenye swala hili kuhakikisha kwamba nchi inafaidika kwenye sekta hizi mbili ili ziweze kuchangia kwa sehemu kubwa sana pato la taifa letu, lakini pato la wananchi wetu pia. Wamesema yuko tayari kuwaalika wawekezaji kwenye sekta mbili hizi ya mifugo na uvuvi ili waweze kuja wawekeze ili kuweza kubadilishana na Watanzania teknolojia ya kwao na ujuzi walio nao, na sisi pia uweze kuboresha maisha ya wafugaji wetu pamoja na wavuvi wetu.